Hali gani mtazamaji wa NYTV, mimi ni Messi Malio, NYTV, tukiwa tunaripoti kutoka katika hoteli ya Peacock iliyoko hapa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ni katika hafla ya chakula cha pamoja ambayo imeandaliwa na huduma ya SOS inayosimamiwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Johannes Amritzer. Na leo mtazamaji, wamekaa hapa kwa pamoja kama huduma ya SOS ambao ndio waandalizi wakuu wa tafrija hii ambayo inaendelea hapa, watu wakiwa wanapata chakula cha pamoja, lakini pia wapo CPCT mahali hapa, lakini wapo Umoja wa Amani na Maridhiano ambao wako pamoja hapa. Lengo kuu la kukutana hapa katika chakula hiki cha pamoja, mtazamaji, ni katika maandalizi ya mkutano mkubwa ambao unategemea kuanza siku ya Jumatano tarehe 31 mpaka Jumapili, ambao utaanza pale Mbagala Zakhem, lakini pia mkutano mwingine mkubwa pia utaanza tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi wa 6, ambapo huo utafanyika pale Kawe Tanganyika Packers. Mtazamaji wa NYTV, nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya NYTV ili usikose kufuatilia mikutano hii mikubwa ambayo itakuwa ikirushwa katika maeneo hayo mawili ambayo nimekutajia, maeneo ya Tanganyika Packers. Lakini mkutano huu ambao nimekuambia utaanza siku ya Jumatano ya wiki hii ambao utaanza pale Mbagala Zakhem, na SOS wao ndio waandalizi wakuu wa mkutano huu ambaye kiongozi wao ni Mwinjilisti Johannes Amritzer. Mtazamaji wa NYTV, ni kusihi sana mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia mahali popote, ukipenda kufuatilia tukio hili na mikutano hii, usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kubarikiwa na mikutano hii ya watumishi wa Mungu kutoka kule Sweden.
Sisi ni watu wa upendo, mshikamano, undugu na urafiki. Nami nina furaha kubwa sana kuona wengi wetu tumeshafika, tena tumefika kwa wakati. Tuna tu dakika chache mbele yetu ili tuanze rasmi tukio letu hili la upendo na la mshikamano. Wakati huu tukiwa bado tunasubiri wengine wanakuja kwa nafasi zao, tungependa tuanze pamoja nao. Sisi ambao tumekwisha fika, ni wakati wetu sasa wa kubadilishana maneno mawili matatu, kufahamiana, lakini pia kupata viti na meza za kuketi ili tuweze kuona namna tunavyoweza kukaa na kuenea kwenye viti na meza zetu. Basi Mheshimiwa Dr. Sheikh Ahmad Musa Salum anaingia, tunapenda kumkaribisha. Karibu sana Dr. Sheikh Musa Salum ndani ya jengo hili na ndani ya ukumbi huu. Wewe ukijisikia kusimama kwa heshima yake uzuiliwi, unafanya hivyo kwa upendo tu, maana ni kiongozi wetu. Karibu sana Dr. Sheikh Musa Salum, kiongozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano. Asante sana. Naomba dokta aelekezwe kwenye meza iliyo wazi hapa. Hiyo ndio meza ya viongozi wetu wa kitaifa ambao tuko nao hapa. Karibu sana. Asante sana. Basi niwaombe sasa tuketi.
Kuombe sasa uketi, tuna uhuru wa kuketi mahali popote ndani ya nyumba hii. Jisikie huru na amani nyingi. Wana mchango mkubwa sana kwa sababu wako na watu wengi na Watanzania ni watu wenye imani. Kwa hiyo wanaamini katika Mungu na kwa msingi huo wanaamini viongozi wao wa dini. Kwa hiyo wakisikia neno au mawaidha kutoka kwa kiongozi wa dini, Watanzania huwa wanapokea vizuri zaidi. Na serikali kwa kutambua hilo inafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa dini, na ndio sababu wanaweza kuruhusu kuwe na taasisi kama ya amani na maridhiano ili kudumisha amani ya nchi yetu, maridhiano ya watu wetu. Amani inasababisha maendeleo. Katika hili tunamshukuru Mungu kutupa nchi nzuri ya Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuko pia na jumuiya ya Jamatin, tuko na viongozi wa makanisa ya Kipentekoste, maaskofu, na tuko na vyombo vingi vya habari vinavyorusha tukio hili mubashara ili Watanzania wote waweze kujua nini kinaendelea hapa. Wakati unaendelea kula, nafikiri sasa ni wakati mzuri sana tumpe nafasi mgeni wetu, mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amritzer na mtafsiri wake wanapopita hapa mbele. Tafadhali mtafsiri wa mhubiri, karibu sana ili tuweze kusikiliza lile ambalo Mungu amempatia mgeni wetu. Basi naomba kwa dakika moja, just to introduce him please, just 1 minute. Johannes Amritzer ni mhubiri wa kimataifa.
Can you interpret?
Yeah, he's Johannes Amritzer is an international evangelist.
Mungu amekuwa akimtumia kufikisha ujumbe wa upendo,
God using him so much to
ujumbe wa msamaha
the love of God and also the message of to the entire world and to the entire human being.
kwa wanadamu wote, na ana mzigo sana kwa ajili ya wanadamu.
But also he has got a big burden.
Amekuwa akihubiri pande mbalimbali za Afrika,
Preaching to different parts of Africa,
hasa nchi zinazotumia lugha ya Kiswahili.
especially to this Africans, and I mean Swahili speaking.
Ndugu huyu anatupenda sana Waswahili.
Loves us so much.
Ndugu huyu anatupenda sana Watanzania.
He loves so much Tanzania.
Yeye na huduma yake ndo wameandaa dhifa hii.
Him and his Minister of KSOS
Wametukaribisha sisi sote
to come and eat this dinner today.
ili tuweze kula pamoja na kuzungumza pamoja.
They have brought us so we can eat together, but also talk.
Huu ni upendo wa ajabu sana
This is a very a big love.
na kipekee sana.
And uniquely,
Nipende kuwashukuru viongozi wote wa taasisi zote zilizofika hapa.
I would like to thank all the leadership institutions that
Ni nyingi na tayari nimeshatoa utambulisho kwa viongozi ambao wamefika hapa.
introduced them that they are here already.
Mimi kwa niaba ya CPCT, the Council of Pentecostal Churches in Tanzania, napenda niwashukuru sana.
On behalf of CPCT,
Lakini pia kwa niaba
SOS so much.
ya SOS ambao ni huduma iko chini ya Mwinjilisti Johannes Amritzer, napenda niwashukuru sana.
Also on behalf of Johannes Amritzer, I would like to thank you so much for your coming.
Na kwa niaba ya wote, pokea shukurani zetu.
But also,
Usingelikuja tusingekuwa na tukio hili zuri.
Lakini umetuheshimu na tunajisikia vizuri kuwa na wewe. Niombe sasa tufungue moyo. Ndugu huyu amesafiri kutoka mbali,
Because this man has traveled
miles, na ameruka kwa ndege, ametumia pesa nyingi kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Huu ni upendo wa ajabu sana. Hebu tumpe sikio, ana ujumbe mkuu sana, na naamini ujumbe huu utakuwa ni baraka kwetu wote. Sasa ni heshima yangu nimpe microphone
to give him microphone.
mhubiri Johannes Amritzer na mtafsiri wake Timos Mwita watushirikishe neno la furaha la sherehe ya furaha. Makofi basi anapochukua mic.